Asifiwe. Haleluya. Yaani hata hawa ambao walikuwa hapa duniani walikuwa bado wanatumikishwa na nani? Na shetani, wanapelekeshwa na ibilisi. Ila kitu ambacho wewe ulikuwa hujui ni kwamba Biblia Agano la Kale shetani hajamtaja sana. Inataja uasi wa watu. Yaani watu waliasi, watu walienda hivi, Mungu aliwachukia, walifanya hivi. Unanielewa? Lakini unasahau kwamba walikuwa wanafanya vile behind, nyuma yao kulikuwa na shetani. Unanielewa? Kulikuwa na shetani ambaye alikuwa anawafanya wawe waasi, wawe watu ambao wanamkasirisha Mungu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo ambalo sasa nataka ufahamu, wakati amesema kwamba nimeona jua, mwezi na nyota vinanisujudia, Yakobo akasema, ambaye ndo babao, akasema unataka kusema kwamba, punguza maiki hii, unataka kusema kwamba mimi na mama yako na hawa ndugu zako tutakusujudia? Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, inatosha. Anasema ndugu zake wakazidi kumhusudu, lakini baba yao alihifadhi lile neno. Umenielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliwahi kuimba wimbo, mbeba maono hafi. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufa kwako wewe ni maono yametokea, labda uwe nje na Mungu. Unanisikia ninachosema? Yaani kufa kwako wewe ni kwamba uko nje na Mungu. Lakini kama uko ndani ya Mungu, kile Mungu alichokubebesha toka unatoka kule ulikotokea. Wacha nikupe elimu hii hapa nyingine. Kila mtu anayezaliwa, sawa, amezaliwa hapa kwa kusudi maalum. Twende pamoja. Kwa nini nasema amezaliwa kwa kusudi maalum? Wakati Samsoni anatakiwa kuzaliwa, malaika alimfuata mama yake Samsoni akamwambia, utakiwi kunywa pombe. Tunaelewana vizuri? Akampa namna anavyotakiwa kuishi ili asije akamnajisi mtoto aliyeko tumboni. Kwa sababu huyo mtoto aliyeko tumboni kwako ameletwa kwa sababu kutoka huko alikotokea. Na nisikia anachosema eh? Yaani shida yako wewe unadhani watoto wanatokea tumboni, ndivyo akili yako inavyokuambia. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumboni kwako kinachotengenezwa ni mwili. Lakini mtu halisi hatoki tumboni. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho inazaa roho na mwili unazaa mwili. Mungu aliumba mwili peke yake, baadaye akaiweka roho ndani ya nini? So wewe ni kiwanda cha kutengeneza miili, lakini Mungu anaweka roho ndani ya mwili. Sasa wale wanamfahamu toka alikotoka Samson, twende sawa, wanasema anayedhaliwa ni mnadhiri, manake amekuja kwa kusudi maalum, huko alikotoka tumemtuma. Sasa wewe tunaomba usije ukamnajisi kwa kunywa pombe na vitu vingine vilivyoelezwa pale. Unanisikia anachosema? Ndio maana iko hivyo. Kila mtoto anayezaliwa ana vyakula vyake mama anavyotakiwa kuvila kabla mtoto hajazaliwa. Hamjanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtoto yeyote atakayekuwa kwenye tumbo lako lazima akuloketi wewe uishije na ukaeje ili kuweza kumleta yeye duniani kukalia kile ambacho anatakiwa kikalie, akifanye kile anachotakiwa kukifanya. Unanisikia anachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo lazima ufahamu. Ndio maana wewe kuna muda ni mwisho kusema mtoto wangu. Kuna muda ukifika, naam? Kuna muda ukifika ni mwisho kusemaje? Mtoto wangu. Kuna muda unaishi. Hapo husemi tena mtoto wangu, utabaki tu unalia kwa sababu ulipewa dhamana, lakini anakuwa sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia si tu kwamba mpaka muda ufike, hata akizaliwa tu akiwa mchanga sawa kwako.
Haleluya. Kama ni wako mfanyie chochote, uone nini kitakachokupata. Umezaa mwenyewe, na ukimfanyia kitu kibaya tukikukamata lazima tukunyooshe na hautasema changu. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mdhamini tu, ambaye wewe unatakiwa mdhamini mtoto mpaka awe mtu mzima. Akifika kuwa mtu mzima anaamua yake. Pale tena hutasema nitakuchapa. Wewe mwenyewe ukisema hilo neno unaogopa kwa sababu unaona ndevu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wewe tena kumwambia nitakuchapa kwa sababu sio umri wake wa kupigwa tena. Ameshakuwa mtu mzima. Yaani ametoka kuwa sio wako tena. Ndio maana Mungu anasema mtu atamwacha baba yake. So unapokosea ndipo pale unapoenda kwenye ndoa, unaenda na baba na unataka bado kwenye ndoa na kwenyewe waendelee kukulea. Ndio maana unaenda kule unabemenda ndoa. Kwa nini? Kwa sababu umeongezea vitu ambavyo havipo na havitakiwi. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kila kitu kwenye ndoa yako, mtegemee mama yako. Na mama yako alimtegemea nani? Na usikute mama yako unataka kumtegemea amefeli. Yeye aliachika. Na unataka kwenda kupata knowledge ya kuachika kwa mama yako. Si uanze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ukweli, yeye kama aliachika atakufundisha nini? Wewe unatakiwa ukajifunze kwa walio ambao wameweza kudumu. Unaelewa ninachosema lakini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa lengo langu sio hilo. Huko sijui naenda kufanya nini. Yaani unakuta tu unavutiwa tu eneo sawa. Lakini ninachotaka ufahamu kwamba umekuja duniani na kusudi maalum. Ndio maana wamama unaona sasa, hey, yaani mtoto niliyezaa wa kwanza nilikuwa napenda maziwa, napenda maziwa. Huyu wa pili nilikuwa sitaki kabisa maziwa. Kuna wengine wa mama wakiwa na mimba wanavuta hadi sigara, anapenda sigara. Unasikia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatokeaga haitokeagi? Ha, nilishangaa. Sasa kiu ya sigara inatoka wapi na wewe ni mama una mtoto eti yani mimba inataka sigara? Yaani ukishaona hivyo jua tu ulichokibeba. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na mwingine akibeba mtoto anapenda nani? Juaga tu ulichobeba. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au mama ni uongo? Nyie ndio mnaonisaidia. Kama naongea uongo mnasema mchungaji unaongea nini? Uongo. Tunaelewana vizuri? Sikiliza sasa. Kila mtu anayekuja na nini? Ana kusudi. Sasa lile kusudi la Yusufu linaonekana. Linapoonekana yeye la kwake anawaambia ndugu zake, sasa Mungu ananiambia iko hii, inaona hivi na hivi na hivi. Kutafsiri yeye alikuwa tafsiri, yeye alikuwa anaeleza. Watafsiri walikuwa wao wenyewe. Naelewa eh? Wakitafsiri wanazidi kukasirika. Hii ni wahi kuwaulizaga hata kwenye familia. Kwenye ndoa huko nyumbani mkikua sasa. Mko motoni mnaongea. Kuna wengine nyumbani ndio wanaonekana sifuri. Hadi wazazi wenyewe wanaona kabisa huyu sifuri huyu. Yaani hapa ndo hatukupata mtoto hapa. Ontugu. Hiki kichwa hapana. Tunaelewana vizuri? Lakini hawajui kwamba nini kusudi la Mungu ndani ya huyo. Sasa unaona kwa mfano tuhamie eneo lingine, tunaenda kwa Daudi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kwa nani? Kwa Daudi. Alikuwa na kusudi maalum, lakini ndio mtu aliyedharaulika mji nyumba yote ya kwao. Yaani alionekana ndio sifuri sifuri. Ngoja nikuulize swali moja. Waliokuwa wanaonekana wanafanya vibaya shuleni, vipi mtaani? Wako vizuri. Lakini kwa sababu wewe shuleni uliwaona ni nini? Ndio mlikuwa mnawaona yani kina za mwamwa. Si ni sawa eh? Wa mwisho.
Lakini sasa hizi unakuta wao ndo, unakuta wewe uliyekuwa unapata A, hey, ndo umekuwa takataka. Yule wa 0 0 yule ndo ana maisha yake saa hizi, ameoa na nyumba yake, kapaki na gari pale. Hello. Bwana Yesu asifiwe. So wewe unalo kusudi. Sasa unapoanza kwenda kwenye kusudi lako, ndipo changamoto zinaanza kutokea. Lakini hizi changamoto mara nyingi sana huwa zinakuwa zinakupeleka Mungu anakotaka uende. Japo sisi tukiona tunajisikia vibaya. Unaelewa eh? Unaona unajisikia vibaya, unasema kwa namna hii urokole mgumu sana. Unanielewa? Kusali ni kazi, bora niache kufanya. Kwa sababu gani? Toka nimekuwa na sali nimekutana na changamoto nyingi. Umenielewa? Lakini haujui zile changamoto zinakupeleka wapi. Hicho hujui. Yusufu wanasema sasa mzee naye naona Mungu akasema huyu muda wa kuondoka hapo umefika. Kwenda kule kwenye maono ambayo nilisema nyie mtamsujudia. Tunaelewana vizuri? Sasa ngoja nikuulize swali. Hivi nadhani wale ndugu zao wangejua kwamba kile wanachofanya ndio njia ya Yusufu kufika kule anakotakiwa aende, wangefanya? Wangekuwa wema hujawahi kusikia. Kwa sababu shida yao wenyewe waue ndoto, waue mpango wa Mungu juu ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani sawa na wachawi wanaokusumbua saa hizi. Shida yao waue mpango wa Mungu juu yako, kwa sababu hawawezi kugombana na wewe kama hawajaona kitu. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu wameona, ndio maana wanakukazia, wanakupambania. Kuna kitu wamekuona. Na shetani naye ana akili. Angalia hata huko nje wanaotoanaga misukule. Ukienda kwa mganga wa kienyeji wanachagua mtu wa kumtoa. Hawatoi yoyote. Sio kama mnafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawatoi yoyote. Wanakuambia tunamtaka fulani. Yule unajua ndo mtoto pekee namtegemea. Huyo huyo. Naye shetani hataki vitu ambavyo havieleweki. Anataka vizuri. Kwa unakuta unakutana na changamoto nyingi, vita nyingi. Sasa sio shida ya kulalamika vita. Vita vitakuja kwa sababu mti wenye matunda lazima upigwe nini? So vita lazima ije tu. Na wewe sasa kwa sababu haujitambui na hauelewi, utakuwa unalia tu. Wananionea, wameniwenga. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu ameanza kucheka, anaelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anacheka marasti boni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So utaona unapigwa mawe, unavurugwa, unafuatiliwa. Yaani kidogo tu wachawi wamekufuata, kidogo tu wamepiga mguu, kidogo tu wamepiga tumbo, kidogo tu wamepiga kichwa, kidogo tu, yaani wanang'ang'ana na wewe mpaka unajiuliza nimewakosea nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kadri unavyozidi kusolve hiyo vita moja, unaingia nyingine, ndivyo unavyoelekea kwenye utukufu wako. Ukimaliza vita hii unaenda nyingine. Wakamkamata Yusufu, wakasema ehe, bwana ndoto yule amekuja sasa leo na tumuue tuone zitakuwaje ndoto zake. Kwa sasa wakajua huyu tunamuua, tuone ndoto zake zinakaaje. Kwa mpango wao sasa waue. Kama ambavyo wachawi saa hizi, tena nilishawahi kuambia mchawi anayekuloga hakosi kuwa na mtu wa kwenu. Na nisikia wewe? Yaani hakosekani mtu wa kwenu. Hata kama wewe unajua ukoo wote, lakini mimi najua hujui. Na nisikia? Wale wanaokuja wanakuloga, wanafanya chochote, wanazuia maisha yako, wanakamata hiki, wanakamata kile, wanakufahamu. Na yuko mtu pale anasema nataka niue, nione atakuwaje. Anavyovisema sema hivi. Au mama yako anajisifia kwa watu. Mwanangu anasoma sasa. Nadhani sio muda ataajiriwa. Nanielewa? Anasema aha. Sawa, tuone hiyo ajira itakuwa wapi. Kwa wanaanza kupambana na wewe.
Kwa hiyo unajikuta unapitia vita kubwa sana, lakini kuna watu wanataka kuaibisha ndoto zako, wanataka kuaibisha ndoto za mama yako, wanataka kuaibisha familia yenu. Hawa walimchukia Yusufu, lakini baadaye Yusufu ndo akawa msaada wao. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuchukia hata kwenye familia tu, unakuta wewe ndo unachukiwa na dada yako anakuchukia, yani wote wanakuchukia, huyu anakuchukia. Mtoto ndo ameshindikana, kila mtu anakuchukia. Lakini hawajui kwa nini wewe wanakuchukia. Shetani amewapandia chuki wakuchukie ili wakuue. Kwa sababu una kitu kikubwa ila haufight kwa sababu haujui ulicho nacho. Ndio maana haupambani. Unanisikia anachosema? Sema amen. Wakambeba, akasema tunamuua. Sasa pale pale kuna mtu alikuwa anampenda ambaye ndani yake kulikuwa na roho ya Mungu, anaitwa Rubeni. Tunaelewana eh? Akasema namuokoaje mdogo wangu hapa? Nikionekana niko pamoja naye, hawa wengine nitakosana nao na tuna mipango nao. Sasa inakaaje? Ah, bwana huyu sasa ngoja nitafute mbinu. Akapata mbinu. Jamani tusimuue. Tumtupe tu kwenye lile tumtupe kwenye lile birika mle, sawa? Halina maji, tupeni mle. Lakini moyoni mwake akiwaza kwamba nitarudi nifanyeje? Si unaona pale mara ya pili akarudi kuangalia, akakuta hayumo. Biblia inasema akararua mavazi, akaambia nyie mtoto mle hayumo. Maana hao walimuuza wakati Rubeni hayupo. Nanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto walikuwa 12. Yusufu ndo alikuwa 12. Unaelewa eh? Walikuwa ya. Unanisikia anachosema eh? Akasema jamani mtoto mle hayumo. Sasa kama tumesema tunamuua, wewe unashtuka nini kama hayumo? Kumbe ndani yake kulikuwa na roho ya huruma. Alikuwa anataka amchukue, Biblia inasema akamrudishe kwa baba yake. Lakini Mungu akasema hawakuui, wakutupe kwenye birika, lakini nitawapa wazo la pili. Unanielewa eh? Hivi zote hizo unaziona heka heka hizo. Hivi unadhani zilikuwa ndogo? Ndio unasikia tunakuua leo. Mnagombana gombana pale, mmoja sasa, jamani msimuue, mwacheni kwanza. Tumpeleke birikani. Alina maji, mtupeni mle na atamtoa. Atafia humo humo. Kuliko muue nyie, hiyo ni damu yenu, mtapata shida. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo Mungu naye yupo. Akasema muuzeni hapa. Hivi unajua kama ilikuwa ni njia? Tatizo lako unajua unachofikiri ni nini? Kila njia ya kwenda kwenye mema unataka iwe ya hivi. Unanisikia eh? Yaani unataka iwe ni rahisi. Ikija mbaya hauoni kama inakupeleka kwenye mazuri. Unaona inakupeleka kwenye mabaya tu. Kuna mifumo ambayo Mungu ameiweka ni ajabu sana. Usipoelewa utakuwa unateseka kila siku. Utakuwa ni mtu unaelia maisha ni magumu kila siku, maisha magumu. Maisha magumu, haujajua Mungu anachokuwazia. Mungu alikuwa na uwezo hata tungeokoka tu leo leo atupage na maisha mazuri. Unanielewa ninachosema? Lakini wanadamu mnajifahamu. Tunaelewana vizuri? Nani ambaye hapa akipata pesa hawi jeuri? Eh? Tunaelewana vizuri? Jeuri hata venye walikukataza unaanza kufanya. Na kwa sababu wewe umeshazidi unaanza kumuona mwingine takataka. Ndio maana Mungu anakuandaa. Anaenda na wewe taratibu, anakufundisha hiki, anakupa maisha haya. Wewe ndio unaona unateseka sasa. Hata maandiko ambayo Mungu amesema sitakupungukia unayaona ni ya uongo. Sasa hii Biblia hiyo ukisoma sana utakuwa kichaa, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii maneno mengine waliweka tu humo na wewe. Hayo hayana kazi. Tunaelewana vizuri? Ndipo mnaongezea la kwenu. Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Mmepachika leo. Kwa sababu gani? Kipindi kile unapoelekea kwenye mema yako. Ndio maana sasa ukiwa kwenye magumu, unisikilize vizuri.
Hii point. Kuna mtu anasikia eh? Kuna mtu anasikia hii point eh? Ukiwa kwenye magumu au ni jaribu, sawa? Ukikosea, ukamkosea Mungu ndani ya lile jaribu, unanielewa? Unakosa amani. Unanisikia ninachosema? Yaani kuna kitu nataka ufahamu kwamba ndani ya ile changamoto ukimkosea Mungu unakosa amani. Na ndipo unagundua kwamba umepoteza uwepo wa nani? Kwa nini? Kwa sababu hapo unapopita ulikuwa unapita na Mungu bila wewe kujua. So wewe ulikuwa unaona ugumu tu, unaona tu ugumu, ugumu, shida. Lakini kumbe Mungu yuko hapo hapo. Anapita na wewe. Lakini sasa jamani, mimi mwenzenu nilishindwa, nilikuwa na changamoto. Mungu anasema ulikuwa hujui tu, tulikuwa wote. Ila kwa sababu wewe uliona sana changamoto kuliko kuniona mimi, mimi naondoka. Sasa kama Mungu tuko wote, unaniona nateseka, mbona nyamaza? Halo? Sijui nisemeje. Si unaona kama saizi kila mtu ana shida yake hapo. Si ni sawa? Hivi unadhani Mungu hizo shida hajaziona? Au unadhani hajasikia maombi yenu? Kwa nini kumenyamaza? Kakosee uone. Nenda kakosee. Ndipo utafahamu kwamba ulikuwa na Mungu hapo hapo, ila kuna kitu Mungu anafanya usichokijua. Iko hivi. Njia ndio hiyo hiyo aliyopita Yusufu, ndio njia hiyo aliyopita Yesu. Sio kama mnaelewa. Tunaelewana vizuri? Haya, Yusufu alimchukia, sio? Wakasema tumuuze tu kwa Ishmaeli akafie huko. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ndo anaenda utukufu wake. Tunaelewana vizuri? Yesu naye wakamkamata. Wakamtesa tesa we. Wakasema sasa huyu dawa yake ni kumchoma na mkuki kabisa, kumuua. Tunaelewana vizuri? Na tumzike. Sasa hawakujua kitu hiki. Naye Yesu alisema, Eloi lama, Mungu wangu mbona? Lakini Mungu alikuwa amemwacha. Aliyemfufua ni nani? Kuna wakati ambao unafika unaona kabisa kama Mungu amefanyaje, lakini uko kwenye safari. Hapo ulipopita ndo pana moto na natakiwa upite hivyo hivyo. Hatuwezi kukuthibitisha kama hautakanyaga hii huo moto. Kanyaga. Unanisikia? Ukiwa kwenye ule moto, maumivu yakikolea, ndipo utaanza kusema Mungu umefanyaje? Sasa kile kinachoongea pale sio wewe, ni nini? Sema liojo. Sema hasira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasira ndo zinaongea. Kama Mungu wewe umesema utatubariki, hasa mtumishi wako mbona niko hivi? Ah, Mungu mimi sikuelewi. Rafiki yangu alisema, ila Mungu katili. Alisema, we usije ukaniambia chochote. Huyo Mungu mnayemwabudu katili huyo. Sasa wewe unaombaga kila siku ndani ndio unateseka hivi. Ah, huyo Mungu wenu katili. Akaenda kwenye Biblia akatafuta vifungu vyenye Mungu ameuaua watu. Akasema mimi sina kwambia Mungu katili. Huyo Mungu katili. Ila Mungu katili do. Nilicheka siku ile. Nikamwambia vipi? Akasema hapana. Mbona Biblia inasema Mungu mwingi wa rehema? Akasema naweza nikakubali. Naweza nikakubali. Ni mwingi wa rehema. Ila upande aliosimama sana kwenye ukatili. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni nini? Hizo ni hasira. Naelewa? Wakati umefanyaje? Umebananishwa. Unaelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu haiwezi kung'aa bila kupita kwenye nini? Yaani wewe unataka tu haraka kung'aa vile. No. Ziko njia, ila saizi huwezi kuelewa. Unaona tu Mungu hajibu. Mbona nilisema juzi na mchungaji aliniombea. Njia yako haifanani na ya huyu. Ndio maana kuna mwingine atakuja kushuhudia katika hilo hilo ametendewa, wewe bado. Kwa mchungaji huyo huyo amepokea, Kwa mchungaji huyo huyo hujapokea. Nanisikia? Kwa sababu hatufanani safari. Kitu ninachoenda kukibeba mimi na wewe viko vitu viwili tofauti. Kwa hiyo njia yangu na yako zitaenda tofauti. Ndio maana hutakiwi kukompea maisha na mwingine. Nanisikia? Kwa sababu hatufanani. Sasa angalia safari ya huyu. Hawa wote wanaomtesa, wanaotaka kumuua, maisha yao yameshikwa na Yusufu. Unanisikia ninachosema? Usalama wao umeshikwa na Yusufu. Unanisikia ninachosema? Unasikia vizuri? Kasome hii habari mpaka mwisho, utakuja kuelewa. Wangemuua Yusufu, angekufa kweli, na wao wasingefika mbali. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani na wao wangekufa wasingefika popote. Kwa sababu Yusufu alikuwa na kusudi maalum la kuwaokoa wao na taifa na dunia nzima. Yaani taifa lao wao wenyewe na dunia nzima. Alitakiwa iokoe Yusufu. Kwa na wao wakaponea mikononi mwa Yusufu. Ndio maana ukisoma kule mwisho Yusufu alikuwa analia sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kamalizana na hili, anajua yeye sasa kumefunguka. Nimefika kwa Potifa huku. Kumefanyaje jamani? Kumefunguka, naona kama sasa naona nini? Bukile tayari saizi naona vitu vimekaa vizuri. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Anakutana na changamoto nyingine kwa Potifa mumu. Unaona ungekuwa ungesema, hey, tena yametoka wapi haya mengine? We mama, si ungekuwa unakaa tu unatulia. Haya mambo mengine umetoka nayo wapi? Tunaelewana vizuri. Akaanza kumsumbua kila siku. Halo? Kama unataka kuendelea kukaa humu ndani, haleluya, lazima udoome. Ukigoma kudooma hapa hautakaa. Tunaelewana vizuri? Ya kwanza, ya pili. Ha! Yule mama anasema ngwao tukupeleka huko. Haleluya. Naona usikii. Tunaelewana vizuri? Akamchora, kaingia tu chumbani. Naye huko. Alo sasa nikwambiaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema huku leo utoki. Halo? Akakamata nguo. Ha! Anataka kujisevia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yusufu akasema swala ni nguo tu. Hiyo baki nayo, mimi nitakimbia hata hivi hivi. Sasa zamani ulikuwa unavaa manguo marefu. Tunaelewana eh? Akamwachia akakimbia nje uchi. Akasema hii itakuwa aibu. Amekimbia yeye nje. Ionekane kama alikuwa anataka yeye ndo alikuwa anataka mimi. Akapiga kelele mle ndani. Wanawake upile naongo. Nawaambia mtapata shida. Nanielewa? Tayari tena nilikuwa nakaa na amani, nilianza hadi kusahau machungu ya nyumbani. Leo tena natengenezewa kesi. Natengenezewa kesi nyingine tena gerezani. Lakini kwenye lile swala alipokuwa amekamatwa, maana pale alitaka kubakwa. Tunaelewana vizuri? Akasema wewe unayesema mimi nilale na wewe, nitendeje dhambi hii nimkose Mungu? Sio bosi. Ukisoma ngoja tusome Mwanzo hiyo hiyo 39. Tuanzie mstari wa 6. Au ngoja nisome mwenyewe, tuanzie mstari wa 5. Anasema ikawa Mwanzo 39 mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mzuri kama mimi hapa, na mwenye uso mzuri.
Tunaelewana vizuri? Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Hakusema bosi. Sasa unaona huku kote anaeleza bosi alichofanya, alichomtendea. Unanielewa eh? Bosi alivyomruhusu kila kitu kiko mikononi mwake. Anamwambia kwenye nyumba hii hakuna mkubwa zaidi yangu, na bosi hajui chochote, vyote ameviweka mikononi mwangu. Lakini wewe unasema nifanye hiki, hiki ndo nilichokatazwa tu na bosi. Tunaelewana vizuri? Sasa nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe ungejua ndo bosi tena, si ndo nitapata zaidi? Si ndo mnafikiriaga hivyo? Eh? Akili zenu zinawaambiaga mkilala na bosi ndo mmefanyeje? Ndo mmefanikiwa kirahisi. Hey. Walipo mniongere. Yaani ukilala na bosi ndo unaharibu. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwa mwingine nafikiri ndo kazi itanoga sasa. Ndo nitakuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unaua kitu kikubwa, unapata kidogo ambacho kinakumaliza pale. Jua shetani alikuwa anamtafuta toka alikotoka. Na nielewa? Unanisikia anachosema? Huyu aliyekuwa anasema tumuue ni shetani. Unanisikia? Alikuwa anataka kuwatumia hawa kumuua nani? Lakini Mungu alikuwa anatokeza kwa watu wengine kutazamisha kitu kingine. Nao wakamchukua. Na bosi naye anataka afanyeje? Atende dhambi. Kinachokuharibia destiny, hatima yako inakufa na dhambi. Unasikia anachosema? Kufika kwa waziri mkuu, njia yake ilikuwa bado, hakutakiwa aishie pale. Unajua kuna mtu mwingine amefanikiwa, hela ya mboga haimsumbui, anaona ameshafika. Sio kweli. Kuna mahali unatakiwa utoke hapo mpaka pale ambapo Mungu anataka kufanyeje? Ufike. So usitende dhambi hapo ukaona tayari kila kitu uko nacho. Una safari ndefu na nzuri. Kuna mahali unatakiwa upafikie zaidi. Unaelewa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wamekuamini amini kidogo tu mahali, wamekuona bora, umeanza kujitandazua. Unaona kama ndio umefika. Sio kweli. Na nisikia anachosema. Mungu anapokuandalia anasema hivi, ninayajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani. Tunaelewana vizuri? Kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Mwishoni pale kuna kitu Mungu ameweka kukupa tumaini siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni ipi? Umeshachoka na maisha sasa, unakaribia kukata tamaa. Unasema Yesu, usiponitoa hapo basi ndio utajua wewe. Ndio siku Mungu analeta tumaini. Anasema mwanangu umefika. Unaelewa? Anasema hapa ndo nilikuwa nataka ufike. Safari yote tuliyotoka kule, hapa ndo nilikuwa nataka ufike. Sema amen. Sema haleluya. Lakini unaua ndoto zako. Kuna mahali unafika, kama kuna katambalale kidogo, kuna kahali ya hewa kazuri, unaona ndo umefika. Sio kweli. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Akakimbia Yusufu, akasema siwezi kumkosea Mungu hapa kwa hii habari. Mwanamke akamtengenezea kesi gerezani. Unaona? Gerezani hiyo yote ni njia. So ninapokuambia hivi, kila jambo unalolipitia lina kusudi la Mungu. Lazima utazame kwa upande wa pili. Acha kuangalia maumivu. Acha kuangalia unavyoaibika. Unanisikia? Acha kuangalia vile unaaibika. Acha kuangalia vile watu wanakudharau. No. Kudharaulika ni sehemu ya kupelekwa unakotakiwa uende. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Yaani acha kuangalia mazingira na kuangaliaje, watu wanakutazamaje, wanakudharauje. No. Biblia inasema Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. So hata saa hii tu Mungu anashughulika na wewe. Hata kwenye hayo maisha magumu Mungu anashughulika na wewe. Hiyo changamoto Mungu anashughulika na wewe. Mungu alikuwa ananisemesha. Wengine siponyi haraka, hata kama alikuwa na ugonjwa kiasi gani, naponya taratibu.
Nikamwambia Mungu kwani? Akasema wengine ukiponya leo leo ndo amekuacha. Nataka kule kupona kwake taratibu ndo aendelee kunisogelea. Kwa ukimwombea siku ya kwanza anapata nafuu. Anatakiwa aendelee kuja ili tuendelee kupandia vitu vingine mpaka anafika anakuwa mzima kabisa, ameshakuwa na new knowledge, maarifa mapya. Unanisikia? Kwa sababu wengine hivi hawezi simama. Yaani ukimwombea leo akipona tu leo na Yesu amemwacha hapo hapo. Anapona, anakuachia Yesu, anaendelea na maisha yake. Unaelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Halo, iko safari ambayo wewe unaiendea, lakini unajua nani anakupeleka? Unamjua anayekupeleka kufika kwenye ukuu wako? Unajua nani anayekupeleka? Eh? Sio kweli. Anakupeleka shetani. Unanisikia? Unanisikia ninachosema? Anayekupeleka kwenye ukuu wako ni nani? Ndo anakuja kukubeba akupeleke unakotakiwa kwenda. Yeye anapojua anagombana na wewe ndo anakuweza, lakini kumbe ndo anakupeleka. Unaelewa? Angalia wote unaowajua ambao waliinuliwa na Mungu. Angalia shetani wampelekwa na Mungu au na shetani? Shetani ndo amewapeleka. Anagombana nao hivi ndo anawapeleka hivi. Anafanya hiki ndo anampeleka. Yesu baada ya kujaribiwa, shetani akambeba akasema leo ndo nimempata. Kwanza njaa inamuuma hapa alipo, niangalia natamani dunia hii, nitamuonyesha pale, nitamuonyesha Rose Angel ya zamani, nitaambia unaona hapa, tampeleka si Uingereza wapi huko, nitaambia unaona, takupa hivi itakuwa vya kwako, nitamuonyesha na hera. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliwahi kusema jaribu haliwezi kuwa jaribu kama lisipokuwa jaribu. Unanielewa? Yaani jaribu haliwezi kuwa jaribu kama lisipokuwa, lazima jaribu kwanza liwe jaribu, alafu ndo lije kwako liwe jaribu. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukitazama kwa mfano kama saizi asema, sasa shetani naye alikuwa anampa Yesu jaribu la mikate. Angemletea wa mama aone kama angeruka. Si ndio akili yako inavyokuambia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angemletea hela. Hela zimejaa briefcase, aone kama ataruka. Tunaelewana vizuri? Lakini njaa iliyokuwa imemuuma ilikuwa ni njaa ya kukata roho. Shetani akasema sasa ndugu yangu, wewe utakufa. Amuru mawe haya yawe nini? Na anajua uwezo huo ana nini? Anao. Unasema umejuaje mchungaji? Kwani aliye mikate mitano na samaki wawili aliyefanya wawe wengi ni nani? Tunaelewana eh? Kwa uwezo wa kubadilisha yale mawe yakawa mikate ulikuwa unawezekana. Uwezo ulikuwepo. Na njaa imembana. Na haruhusiwi kufanya hicho kitu hapo. Na nielewa? Biblia inasema akakaa nyikani siku 40, mwisho akaona nini? Mjaribu akafanyeje? Sasa wewe unasoma vizuri Biblia, usirushe maneno. Kwa ina maana muda ule alikuwa ameshaona njaa ya siku 40. Na shetani ndo akaja. Maana yake hiyo lazima iwe kwenye leakage. Unajua kwenye leakage? Ambao unaona kabisa hii kambi inataka kufanyeje? Kukatika. Anamwambia sasa ndugu yangu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu kweli, haya mawe yanaweza kuwa mikate, amuru. Kaona hilo amemshinda. Tunaelewana eh? Akambeba, akampeleka juu ya mnara mrefu, akamwambia sasa jitupe hapa ndugu yangu. Mungu ameagiza malaika watakudaka. Amesema atakuagizia malaika wafanyeje? Wakudake. Ungekuwa wewe sema nakuonyesha shetani, nakuonyesha kwamba mimi nina Mungu kweli, ngoja nijitupe. Si ndio hayo shetani anawasemeshaga huko. Mengi tu anawasemesha, mnabadilisha mawe kuwa mikate. Mnajitupa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Akiwaonyesha miliki ya ulimwengu mzima, anasema ukianguka na kunisujudia, hivi vyote nitakupa kuwa vya kwako. Tunaelewana? So kwa dakika moja alimuonyesha vitu vyote.
Kwa pale kila kitu unachokiona wewe kizuri ulimwenguni Yesu alionyeshwa. Na Biblia inasema alikuwa kwenye hali ya ubinadamu kabisa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kila kitu, njaa ilikuwa inamuuma. Yaani hali zote unazosikiaga wewe, naye alikuwa anasikia. Unasikia wewe? Naye alikuwa anafanyeje? Alikuwa anasikia. So shetani anapompima kama vile unashangaa, uumbaji wa Mungu aliletewa. Tunaelewana vizuri? Gari zuri hakutembelea siteseke, kawekewa pale. Maisha magorofa kamuonyesha utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kama saizi wanavyosema, achana na huo maskini, mtafia makanisani, maskini wakubwa mnalialia tu. Unanisikia? Ndio hivyo. Wanakuja wanakuzihaki na kweli ukicheki hali yako. Sasa ila anayosema ni ya kweli. Unanielewa eh? Tunaelewana eh? Lakini hujajua unakoenda. Na hujajua Mungu anakupitisha hapa anataka uende wapi. Yeye ndo aliyempeleka Yesu. Yesu anatoka kule mlimani. Biblia inasema akijaa Roho, alijazwa Roho Mtakatifu hujawahi kuona. Maana ameshinda nini? Na kiwango chake cha nguvu za Mungu kilikuwa kimeongezeka. Anatoka kula na upako wa ajabu. Ameshinda majaribu, kapanda kiwango. Na nielewe eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni nini? Usidharau hali unayopitia. Usidharau hicho unachokiona kinakupeleka mahali pazuri. Unaelewa ninachosema? Shetani ndo anayetutiuni na ameruhusiwa na Mungu atufanyeje? Atutiuni. Kwa hiyo kama ameruhusiwa na Mungu atuweke hivyo tulivyo, kwa amini ninachokwambia kwamba kuna mahali unapelekwa. Sasa yalikuwa yanaenda vizuri tena yameharibika. Wewe si una Yesu Bwana? Kwa nini humwamini Mungu wako? Kwa nini unampa mipaka kwamba inawezekana ili Mungu akulisimamia, mbona limeharibika? Sio kweli. Kuna mtu unatamanishwa, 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 unatamanishwa. Alafu umewahi kula, unakula chakula. Mtu anakula chakula, wewe njaa inakuuma. Anakula nyama vile amefika. Mamangu mimi alikuwa anakula njaa inakupiga. Yeye kila nyama anang'ata hivi, anaweka mkono hivi. Alafu anasinzia anatafuna. Ameweka hivi mkono. Sasa hapo amekaa. Ila amekunyoshia wewe mkono wa nyama iko kipande kiko. Unabaki unamwangalia, alafu saa nyingine unafanya asante. Sema we pumbavu. Ha, kumbe ulikuwa unipi. Kwa unabaki pale unamsindikiza akinyenyuka unanyenyuka naye. Akishusha unashuka naye. Hello. Haleluya. Sa ule muda mwingine unafurahi. Ai, kumepambazuka. Kimetokea hicho. Unashangaa pa kimetoka. Mbona kama nilikuwa nataka nione kitu kizuri hapa. Naonaje tena hivi? Unaanza kulia hejo. Unalia nini? Mungu ameniacha. Na kitu ambacho nitakiwa ufahamu kwamba Mungu hawezi kukuacha. Mpango wake ni kuwatafuta watu. Unanisikia? Na watu wakienda kwake anawajali. Unanisikia eh? Anawajali wale watu. Anawalinda. Yaani ndio maana nilikuambia siku ile, unavyopitia shida hivyo, unapitia pamoja na Yesu, lakini hujajua. Unajua ukila nyama mmekula naye, anasema nitakaa ndani yenu, nitakula pamoja na nyie, tutalala wote, tutatembea wote, tutasafiri wote. Popote unapoenda utaenda na Yesu. So shida unayopitia unapitia naye, ila wewe hujui. Ndio maana nimekuambia ndani hiyo ya shida, hiyo hiyo shida, ukikosa hapo wingu linaondoka. Ndio utajua kwamba kumbe nilikuwa na Mungu Bwana na nilikuwa sijui. Yaani katikati ya hiyo shida kosea uone uwepo wa Mungu unaondoka. Wakati ule unasema yaani mimi Mungu haunioni napitia shida, nateseka hivi. Unasikia tu neno linakutia moyo. Wamngojeao Bwana atapata nguvu mpya. Sasa inaendelea kumsubiri Bwana. Unaendelea hivyo hivyo kila siku. Unaona utafika Hadi maneno ya mchungaji akihubiri habari za kufanikiwa unaona kama anapoteza muda, kama yanakukera hivi. Anaambia habari za kufanikiwa, mimi vitu vyangu vinaendelea kuzorota. Naambia niendelee kujipa moyo. Mbona kama huyu anataka kuna mchezo ananichezea huyu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Unafika unamchukia mchungaji, unalichukia kanisa, alafu unabadilisha mawe kuwa mikate. Shetani anasema sasa nilikwambia mimi Mungu huyu hafiki popote. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kama gerezani yetu si riziki hapa, kwa sababu nilikuwa na hela na nini. Sawa, niende gerezani. Mungu akasema Yusuf, tulikuwa wote huku gerezani na mimi nipo. Naelewa eh? Akakaa naye gerezani kule kule. Akapata kibali gerezani kule, akapata kibali sana. Wale wakuu wa gereza wakampa pale nini, wakamweka hivyo. Akakaa gerezani kule, akakaa na wale watu. Baadaye Mungu anasema, muda umeshafika wa kutoka huko Yusuf, sawa? Kwenda wapi? Kwenye kiti. Sema kwenye kiti. Sasa unaona, unaenda kuwa waziri mkuu, unatokea gerezani. Unanisikia? Hivi unaelewa ukisema gerezani? Sasa ile safari ya Yusufu, sawa, ibadilishe iende rohoni, isiwe mwilini. Yaani mapito ya rohoni ya wewe. Kwa sababu mapito mengi ya watu wa zamani, jaribu lilikuwa aliji kwa jinsi ya rohoni. Lilikuwa linakuja kwa jinsi ya mwilini. Unanisikia? Kwa sababu vita zilikuwa zinakuwa nyingi wapi? Mwilini. Yaani ilikuwa inaenda, agano lile lilikuwa linaenda mwilini sana. Yaani kama ni ngumi, kama hivi sasa tunapigana na wachawi, tunafyeka, tunaharibu. Tuitakiwa agano la kale tuwe tumetoka. Tuna mapanga, tunaenda kufyekana huko. Unanisikia eh? Lakini saa hizi ni rohoni. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi ni rohoni sana. Unakuta tumevuka jaribu lakini la kiroho, sio la kimwili tena. Kimwili ni matokeo ya rohoni. Yaani huku mwilini unaishi ila shetani anasumbuana na wewe wapi? Kwa yale matokeo ya rohoni yanakuja kuonekana mwilini. Yakishaonekana mwilini ndio wewe unaanza kujitazama. Lakini hali halisi inakuwa ndani yako ambayo mtu mwingine hawezi kujua. Ndio maana mtu anaweza kaa anapita sasa kwenye jaribu, lakini ukiangalia sura yake akisema niko kwenye jaribu nakubali. Huwezi kuamini. Wewe unajaribiwa nini wewe? Hivyo umenona hivyo. Hello? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akapandishwa cheo kule kule gerezani. Baadaye Mungu akawaotesha ndoto hawa watu wawili, mwokaji na mnyweshaji. Hebu kasome hii taarifa habari ya Yusuf. Tatizo Biblia nyinyi kusoma ni wavivu. Hivi sasa sijui tufanyeje, lakini haina shida. Kasome hii habari ya Yusuf. Yaani wewe nenda soma hata mara tatu. Umenielewa? Utaelewa kitu kikubwa sana. Na utaelewa kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna kitu hapa Mungu anasema. Kuna kitu Mungu anasoma. Fungua kitabu cha Waebrania. Kuna kitu Mungu alinisemesha. Waebrania 13 mstari wa 5. Waebrania 13 mstari wa 5. Kuna kitu hapa utajifunza kizuri. Waebrania 13 mstari wa 5. Na kingine mwingine afungue Petro wa kwanza. Tusome hapo tu, muda umeshatumalizikia. Na soma tu afu tunakuwa tumaliza. Soma.
Msiwe na tabia ya kupenda,
Yes, Waebrania 13 mstari wa 5 anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha.
mwe radhi na vitu mlivyo navyo,
Muwe razi na vitu mlivyo navyo. Yaani anasema uwe razi na vile ulivyo. Na nisikia nyie watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwe razi vile tu ulivyo. Hii tabia ya kupenda fedha, kutaka zaidi. Anasema uwe razi na vile ulivyo navyo. Yaani kama uko na 200, kuwa razi na hiyo 200. Mnanisikia nyie watu? Vile tu. Endelea kusoma.
kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema
sitakupungukia kabisa,
sitakupungukia kabisa.
wala sitakuacha.
Sasa wewe hii hali inayokuja inatoka wapi?
Na maana yake kuna namna ya imani yako kwa Mungu imeondoka. Tunaelewana vizuri? Imeondoka kumwamini kwamba hata katika hii hali nilionayo ni yeye ameruhusu, kwa sababu yeye amesema sitakupungukia kabisa. Unanielewa? Haleluya. Si mnaelewa? Mnaelewa? Lakini ndio maana naanza kwanza kusema uwe razi na kitu ulicho nacho, kwa sababu kuna kitu amekisema yeye mwenyewe kwamba hata kupungukia. Kwa kama unaona upungufu umeruhusiwa kuwa razi. Unajua inapoanza kuonekana jaribu ni nini, linaanza kuonekana jaribu. Kwa mfano, tunaelewana vizuri? Hauna hela ya mafuta ya kupikia, mboga unayo, unaanza kupika ile mboga bila mafuta. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Na unaanza kuila bila nini? Unaanza kula kwa kunungunika kwa sababu haujawa razi na kile ulicho nacho. Kwa nini? Kwa sababu umeshaona kwamba Mungu amekupungukia. Lakini yeye anasema sitakupungukia. Kwa hata hicho ulicho nacho Mungu hajakupungukia. Hiyo hiyo 500 Mungu hajakupungukia mwanangu.
Amen.
Kuna watu wanatafuta hata kula leo hii hawaelewi wanakula nini. Wewe umekula hata tu nyanya chungu hizo hizo, kuwa razi.
Amen.
Yeye amesema sitakupungukia wala sita kuacha. Ila kinachokuja kukusumbua, unapenda fedha, unapenda hela. Msiwe watu wa kupenda fedha. Soma hiyo Petro wa kwanza tumalizie. Petro wa kwanza tumalizie. Sijui mnisemeje. Petro wa kwanza mstari wa 6 na wa 7 hadi wa 8 soma. Sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Naomba nisome nisichelewe. Anasema, mmeshapata eh? Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. So kuna muda Mungu atakukweza. Kinachotakiwa kwako ni unyenyekevu chini yake. Unanisikia? Alafu anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu au na mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa ibilisi mshtaki wenu kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kuna wakati wa wewe kukwezwa, lakini kukwezwa huko kunategemea unyenyekevu. Anasema yeye anajishughulisha na mambo yetu. So ndio maana nimekuambia hata hilo unalopitia, hiyo hali ulionayo sasa ni matokeo ya Mungu kujishughulisha kwa ajili yako. Unanisikia? Anajishughulisha kufuatana na kiwango ambacho wewe upo. Ndio maana anasema atawakweza kwa wakati wake. Ila wewe hujajua kukwezwa, unataka haraka. Ndio maana anasema nyenyekea chini ya mkono wake. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye anajua, anasema mkimtwika fadhaa zenu zote, matatizo yenu yote mpeni yeye. Mwambie na shida hii. Unanisikia? Yeye anajua atahangaika vipi kwa ajili ya shida yako. Ila tatizo ni kwamba una haraka. Kuna kitu unakitaka haraka. Unanielewa? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Una haraka, lakini pia una tabia ya kupenda fedha. Uridhiki na vile ulivyo. Mungu anasema uridhike na hali yako, lakini ujue kwamba kuna wakati Mungu atakukweza, ila uwe mnyenyekevu. Sasa hakuna kipindi cha kudumu kwenye maisha yako, hakipo. Kuna kipindi kitakuja, kitaondoka, kitakuja kingine. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unalotakiwa kulifahamu, kitu unachotakiwa kukijua ni kwamba Kila unalolipitia lina kusudi la Mungu ndani yake. Ana kusudi, ndio maana amekuweka kwenye hiyo hali kwanza. Kwa sababu ya kusudi lake ndio maana amekuweka kwenye hiyo hali. Kwa sababu ya mpango wake ndio maana amekuweka kwenye hiyo hali. Unanisikia anachosema? Ndio anasema muwe radhi na vitu mlivyo navyo na hali ulionayo. Usiwe mtu wa kupenda fedha. Unanisikia? Unataka kipindi kizuri kije? Kuwa radhi hapo ulipo sasa. Lakini ukiendelea kumwambia Mungu napataka pale. Unasikia? Naweza nikaongea mpaka kesho. Shida yangu ni mtu aelewe kwamba hata hivi nilivyo saizi ni Mungu ametaka niwe. Hata maisha ninayopitia ni Mungu ametaka. Ameruhusu. Alinitoa kule juu akanishusha huku chini. Ana sababu. Unanielewa? Kule juu ulikuwa unaelekea kufa. Njoo uanze huku uwe strong. Ukifika tena pale juu hufi. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Baki tuna historia, kuna muda nilikuwaga na hela nyingi sana. Ni kweli, nao ulikuwa ni muda. Na huu nao ni muda. Na huu utapita, utakuja tena muda. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuridhika na hali nilionayo ambayo imeruhusiwa na wewe. Maana wewe umeruhusu niwe katika hali hii. Ninaomba niridhike nikitegemea kukwezwa kwa wakati wako katika jina la Yesu. Yesu nisaidie. Simama juu. Karasopaya. Yekirabayandere.